Sports Chamber. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia Moro Online Media. Kikubwa ambacho mimi nakushauri na ninakusihi endelea kuifuatilia Moro Online Media kwa sababu kuna habari nyingi za uhakika na ambazo zinaburudisha zaidi. Sasa leo tumekutana tena kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media. Call by the name, mimi naitwa Super Duper Commentator, nikihakikisha nakupa habari zote ambazo zimetrending na zimekuwa hot sana kupitia michezo hususan kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Sasa leo tunadondoka kinyumbani zaidi, nazungumzia katika nchi ya Tanzania, hususan katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo sasa hivi tunaona tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana, ambazo mchezaji fulani anasajiliwa na timu fulani, lakini pia mchezaji fulani anasajiliwa na timu fulani. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika harakati ya kumsaini nyota kutoka katika nchi ya Zambia ambaye anaitwa Justine Shonga. Yupo katika harakati hizo za kwenda kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo maneno mengi sana ya mashabiki kuhusiana na MK14 Meddie Kagere kutokana na performance yake kushuka, japokuwa yeye anaongoza idadi ya magoli mengi sana sasa hivi kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo ligi hilo limeweza kusimama. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuja kuongeza nguvu mchezaji kutokea nchi ya Zambia ambaye huyo nimekutajia hapa anaitwa Justine Shonga kwa ajili kuja kuongeza nguvu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini na usajili mwingine mwingi sana ambao wanaofanya sasa hivi kutokana kuja kuongeza nguvu za sehemu tofauti tofauti, tunazungumzia viungo, nafasi za pembeni, lakini hususan kwenye nafasi ya ushambuliaji ndio amewekea target kubwa sana kwa ajili ya kwenda kuhakikisha katika ligi la mabingwa barani Afrika wanafanya vizuri sana kama msimu ulioisha. Nazungumzia msimu wa mwaka 2018 ambapo wao waliishia katika robo finali. Sasa viongozi wapo kwenye harakati hiyo ya kwenda kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao watakuwa ni chachu na watakuwa wanaleta mchango katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa stori ya pili tukielekea barani Afrika ni hususan katika nchi ya Nigeria, Liberia, lakini pia nchi ya Ghana. Tayari tamko rasmi la kufuta ligi katika nchi hizo kwa msimu wa 2019-2020 tayari hicho kitendo kimeshafanyika kutokana na maambukizi yanayoendelea ya virusi vya corona, kwa sababu tunaona corona imekuwa ni janga kubwa sana duniani ambalo linakuwa lina take over. Sasa hivi mambo mengi sana yamesimama, hususan kwenye mpira, yani mambo mengi yamesimama. Sasa tayari uongozi rasmi umeshatangaza kwamba ligi zimefutwa, lakini pia timu hizo zitashiriki katika ligi hizo. Timu ambayo inashika nafasi ya kwanza na ya pili zitashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika na shirikisho. Timu ambayo inashika nafasi ya kwanza itashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia timu ambayo inashika nafasi ya pili itashiriki kombe la shirikisho. Sasa unachotakiwa wewe ni kudrop comment yako hapo kwa kile kitu ambacho umekitazama hapa, ili kuweza kutoa maoni tofauti tofauti, na wewe uweze kutoa maoni tofauti tofauti kwa ajili ya ile ambalo umelisikia hapa kupitia Moro Online Media. Lakini pia bila kusahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Moro Online Media, lakini pia Facebook na Twitter tunatumia hivyo. Mimi naitwa Super Duper Commentator nikikuletea zile stories zote za michezo na burudani, hususan kitaifa, kimataifa, lakini pia Afrika zaidi.